Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii nyeti na muhimu kwa taifa letu. Kwanza kabisa, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya tele tukiwa tuko hapa bungeni. Nasema asante Mungu. Nichukue nafasi hii kumpongeza Waziri Mpango na naibu wake dada yangu Ashatu Kijaji kwa kazi nzuri na kubwa wanazozifanya. Hakika Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu. Na sisi wanawake wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Mpango, tumekuandalia zawadi ya Biblia moja. Atakapokuja Mheshimiwa Rais atakuletea hiyo zawadi ili iweze kukuongoza wewe na naibu wako katika kazi zenu nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze pia makatibu wakuu wa wizara hii, lakini na manaibu wao na watendaji wote kwa kazi nzuri wanazozifanya. Baada ya pongezi hizi, niingie kwenye hoja za msingi. Kwanza kabisa, naipongeza serikali kwa kuondoa tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa, lakini pia nampongeza Rais kwa kukutana na wafanyabiashara wakubwa na kusikiliza kero zao. Hakika wafanyabiashara wamefurahi sana, wanamshukuru sana rais wao kipenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie sasa kwenye swala la kilimo. Kwanza kabisa, mkoa wangu wa Rukwa unalima sana mazao mengi, mazao ya biashara ikiwemo mahindi, ufuta, maharage na mazao mengine mengi sana. Lakini changamoto kubwa iliyopo katika mkoa wa Rukwa na mikoa mingine inayopakana na mkoa wa Rukwa ni soko la kuuzia mazao hayo. Nilikuwa naiomba serikali kama ingewezekana kujenga bandari kwenye wilaya ya Kalambo kwenye ziwa Tanganyika, kwa sababu nchi jirani tumegundua kuna soko kubwa la mahindi kule Kongo. Kwa hiyo serikali ikichukua uamuzi wa kujenga bandari, kwa kweli soko la mahindi litapatikana, changamoto hii itapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini hapo hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wa Rukwa kuna viwanja viwili vya ndege vikijengwa vile na vyenyewe vitasababisha maendeleo na uchumi wa nchi yetu kukua kwa haraka, kwa sababu katika wilaya hiyo hiyo ya Kalambo kuna kivutio kizuri sana ambacho ni maporomoko yanaitwa Kalambo Falls. Yale maporomoko ni kivutio kizuri mno. Uwanja wa ndege ukijengwa, watalii watashuka pale Sumbawanga mjini, lakini pia mkoa wa Rukwa umepakana na Katavi. Kwa maana hiyo watalii wakifika pale watakwenda Kalambo Falls, lakini pia watakwenda Katavi kuangalia mbuga ya wanyama. Mheshimiwa Naibu Spika, nilete hoja nyingine ambayo nikiisahau nitakuwa sijawatendea haki madiwani wote Tanzania nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, naleta kilio cha madiwani. Madiwani wanalia, wengine wanataka kujiuzulu kwa sababu stahiki zao zimeyumba kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaiomba serikali yangu sikivu iwasikie madiwani jamani, wanafanya kazi kubwa sana. Wa madiwani ndio wanaoishi na wananchi huko vijijini. Madiwani wanaisaidia sana serikali, mapato ya taifa hili wana mchango mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba serikali iangalie tena upya stahiki zao madiwani, waweze kuwaridhisha na kuwatia moyo kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi sasa kwenye swala la kilimo. Swala la kilimo, 75% ya Watanzania ni wakulima. Kuna wakulima wakubwa na wakulima wadogo wadogo. Nilikuwa naishauri serikali ili pia iweze kukusanya mapato, iangalie kuweka mazingira rafiki na wakulima wadogo wadogo na wakubwa. Kwanza kabisa kwa kuondoa tozo kwenye mbolea, madawa na mbegu. Lakini pia iweze kuanzisha viwanda vya ndani. Ikianzisha viwanda vya ndani, nafikiri automatically bei za pembejeo zitashuka. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iangalie kuanzisha viwanda vya ndani, lakini pia kuangalia bei za pembejeo. Wakulima wengi wanashindwa kukidhi na kulima kwa sababu ya bei zimekuwa kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie sasa kwenye shirika la NDC. Shirika la NDC, Mheshimiwa Spika, limejaza matrekta pale Dar es Salaam. Nilikuwa naomba serikali ingeliwezesha hili shirika liweze kutengeneza lenyewe matrekta, likawakopesha wakulima wadogo wadogo kwa masharti nafuu. Lakini pia,
Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, subiri kidogo. Waheshimiwa Bunge, kwa mujibu wa kanuni ya 28, Bupe Mwakang'ata aweze kumalizia mchango wake na pia na mchangiaji wetu wa mwisho. Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata.
asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali iweze kuliwezesha shirika la NDC liweze kuwa na nguvu, litengeneze lenyewe matrekta pale Dar es Salaam, lakini pia liweze kuwakopesha wakulima wadogo wadogo waweze kukopa kwa masharti nafuu. Likiwakopesha wakulima wadogo wadogo, uchumi wetu utapanda, wakulima watalima vizuri, tutapata mazao kwa wingi, lakini hata serikali yetu itakusanya kodi kwa wakulima wake. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee sasa swala la maji katika mkoa wangu wa Rukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wangu wa Rukwa wilaya nyingi zina shida sana ya maji, ikiwemo wilaya ya Sumbawanga vijijini kuna shida kubwa sana ya maji. Kuna miradi ilianza muda mrefu lakini mpaka sasa hivi haijapatiwa fedha. Mradi wa Kifinga Group una vijiji 7, mradi wa Kisa una vijiji 6, mradi wa Kaoze una vijiji 10 na mradi wa Kaengesa una vijiji 10. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji hivi wanapata shida sana ya maji na vipindupindu huwa vinaanzia huko. Kwa hiyo nilikuwa naiomba katika bajeti hii mliangalie sana swala hili, wananchi wakina mama wapate maji. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee sasa swala la barabara. Barabara ya kutoka Nkana kwenda Kitosi, barabara ya kutoka Katongolo kwenda Ninde, barabara ya kutoka Katongolo kwenda Nkana. Barabara hizi Mheshimiwa Naibu Spika zimejifunga kabisa. Wanawake wa kutoka huko wanatoka kule wanazunguka Sumbawanga mjini ndio warudi Nkasi. Kwa maana hiyo barabara ile imejifunga Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilifikiri ndio umeniishia ndio maana nikavurugwa hapo.
Umeshaisha Mheshimiwa, ni kengele ya pili. Asante sana.